Watu wengi walinifuata wakasema maneno yale hayatoki katika kinywa, yanatoka katika moyo. Ujumbe aliouacha shekhe pale Dodoma, na ujumbe huo ndio nataka ni unukuu mbele yenu, sitokuwa na kingine. Na baada ya kunukuu ujumbe ule, nikaenda kuparamia vitabu, nikaukuta ujumbe ule umo katika kitabu Al-Ittihafu An-Nubalai fi Akhbari Thuqala cha Al-Imam Suyuti. Nikaenda kukuta ujumbe ule, lakini shekhe katika mazungumzo yake aliyozungumza baada ya Aljumaa iliyopita ya juzi ya jana, basi alitumia dakika chache sana, hazikufika dakika 5, lakini alifahamika vizuri sana. Nachotaka niseme ndugu zangu, shekhe alituambia hivi kule Dodoma, hivi sasa watu wa kutufikishia elimu wako wengi sana, lakini akatuambia moja katika vitu vinavyofikisha ilmu kwa wingi sana kwa sasa ni mitandao. Mitandao inafikisha zaidi ilmu kwa hivi sasa kwa watu. Lakini shekhe akatuambia, je, utaweza vipi kupambanua huyo anayekufikishia ujumbe kwamba ujumbe huo ni sahihi? Sawa, ilmu, shekhe akatoa mfano saba, atakuja mtu kavaa majoho, kavaa vilemba, lakini kaongezea sema kavaa na suti, na anakuletea qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na anakuletea maneno ya maswahaba na maneno ya tabi'i tabi'in. Lakini swali akatuuliza shekhe pale, je, huyo anayekuletea huo ujumbe unaweza ukapambanua vipi kwamba hayo anayoyasema ni sawa sawa?
Allah Allah Allah
Akatuambia hakuna njia nyingine isipokuwa watu kukaa chini, kutafakari, wasome kitabu cha Mungu na hadithi za Mtume Muhammad. Lakini suala si kusoma tu. Akatuambia wasoma kwa nani?
Allah.
Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Sheikh alinukuu hapo, lakini alieleza tu kwa mukhtasari. Inna hadha alilma dinun, hii ilmu inayosomwa ndiyo dini. Lakini fandhuru, tizameni. Nadhara ni kutizama kwa makini. Katika fiqhu lugha inayotofautisha baina ya maida na mindada na kalamun na unbuba na kaasun na kub, inafafanua kati ya raa na nadhara. Raa ni kuona, nadhara ni kuona ukatafakari hicho unachokiona. Sasa inna hadha alilma dinun, hii ilmu inayosomwa hivi sasa ilmu ni dini, lakini fandhuru, ndio maneno tulioelezwa kwa mukhtasar na ndugu yetu na shekhe wetu aliyekaa muda si mrefu. Inna hadha alilma dinun, ilmu hii ni dini, lakini fandhuru, angalieni kwa makini, amman taakhudhuna dinakum, dini hiyo mwaichukua kwa nani? Hivi sasa kumekuwa na utaratibu wa kijana kuondoka vijijini na kwenda mijini. Akifika mjini anamtafuta shekhe anayemtaka yeye. Zamani wanapopelekwa madarasani, shekhe zetu, viongozi wetu, maalimu zetu, mathalan kina Sheikh Talha ibn Abdullah Kibari hafidhahullah, ni mzee mwenyewe kampeleka. Baraka hizo ndio sababu ya sisi kukaa hapa kwa maono ya wazee wetu. Lakini sisi vijana wetu wanatoka katika maeneo mbalimbali kwenda kusoma. Je, mnafuatilia na mnaenda kuwakabidhi kwa waalimu sahihi? Hiki ni kichwa cha habari cha shekhe alichokisema.
Tulipokwenda katika vitabu kwenda kufanya upekuzi wa maneno aliyozungumza shekhe, tukakuta kwamba Abu Huraira radhiallahu anhu katika kitabu Tarikhul Kabir akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ndiye aliyetoa kwa kupokea na kuelezea habari kwamba kuna mtu anaitwa Thaqil. Thaqil ni mtu ambaye ana maalumati, lakini mtu huyo hana maadili, anaitwa Thaqil. Na Abu Huraira, soma katika kitabu Tarikhul Kabir, Abu Huraira alikuwa akikutana na mtu ana maalumati, hana nidhamu, hana maadili, yeye akasema kwamba alipokuwa akisema Allahumma la taj'alna min athuqalai wa arihna minhu, e Mungu usitujalie na sisi tuwe ni thuqala, lakini wa arihna minhu, ya Rabbi tupe raha na mtu huyo. Na ukitaka kuwa na maadili mazuri, hakuna isipokuwa ni twarika, hakuna isipokuwa ni twarika. Mtu asikwambie maneno. Abu Huraira akaeleza maneno hayo. Sawa, habari zilizo ni kwamba sawa, utakutana na mtu anayetetea maulidi, sawa. Utamkuta mtu pia asoma hitima, sawa. Suala ana maadili, kwa sababu ilmu ni kutoa uhalisia wa ulichonacho kumpa yule ambaye unayempa. Ana akhlaqi. Ndio akasema thuqala, thuqala yatoka katika fa'il, fuala, karim, kurama, sharif, shurafa. Twarudi pale pale katika kichwa cha habari, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunayemtetea aliwasilimisha watu wengi kwa sababu ya tabia yake nzuri tu. Ndio ukisoma katika vitabu vyetu vya twarika na tunafuatilia mstari hadi ya mstari, tumekuta kanuni kuu za kitwarika. We soma tu, qum billahi ya hadiqi wa nahadh nahadhat wa kum billahi wathiqi wa kun lil khalaiqi man awfa min Allah. Qum billahi ya hadiq wanhadh nahadhat as-sadiq wa kum billahi wathiq, ay wathiq billahi wa kulli al-khalaiqi. Ni qum billahi tu, simama, tekeleza kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Utakuwa wewe utakuwa huna neno. Twarika inatufundisha kwanza katika vitu vyote, katika nidhamu ya kwanza ni ikhlasi katika mambo yote. Qum billahi ya hadhiq, na si kila moja anaweza kufanya hivi isipokuwa mtu aliye na akili sawasawa. Ya hadhiq. Lakini wanhadh nahdhata sadiq, uzinduke uzindukano wa mtu ambaye ni mkweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Hukum billah, na kuwa kwa ajili ya Mungu, si hivyo mwisho ukawekwa msumari wa moto. Wa kun lil khalaiq, kuwa kwa ajili ya viumbe vya Mungu. Unapokuwa ulama kama hivi viongozi wetu wanaotuongoza, yeye fikira yake, shekhe wetu, kiongozi wetu, fikira yake, hawa watu hawa wataongoka vipi kuwa na nidhamu? Ndio fikira yake. Wa kulli lkhalaiq man awfa min Allah, man awfa min Allah. Qum billahi ya hadhi wa nahadh nahadhata wa kum billahi wathiq wa kulli lkhalaiq man awfa Allahu. Kwani tunapoimba au tunapoleta zile auradi maarufuna maarufuna misbahuna fi lailina, ni kweli ni taa yule?
Misbahuna fi lailina ni taa yule. Imetolewa mfano wa taa kwa sababu ya akhlaqi alizokuwa akipandikiza kwa watu wake. Laili iliyokusudia ni dhalal, watu wakitolewa katika dhalal, katika upotevu. Ndugu zangu, nimetanguliza aya ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, waambie hawa makafiri, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivi hawaoni kwamba sisi hii ardhi tunaipunguza katika pembezoni mwake huko? Ardhi hii, ardhi tulionayo kipindi kile, ukisoma Jalaleni, ardhi kwa sababu ilijaa kufri, basi ilikuwa futuhati za Kiislamu zinazidi kuingia katika ardhi mpaka ardhi ikawa inafinya kutoka katika ukafiri watu kuingia katika Uislamu. Lakini kwa sasa ardhi inazidi kufinya kutoka katika nuru kuingia katika dhalala, kwa sababu ya wale wale wanaotakikana waweze kuleta nuru katika ardhi hawapo tayari tena kuwa na maadili aliyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikimalizia, Amr ibn al-Ahtam alipokuwa akifasiri alisema, ma dhaqat biladun bi ahliha walakinna akhlaqa ar-rijali tadhiqu. Alikuwa akisema hivi, ma dhaqat biladun bi ahliha, hii miji haiwi finyu kwa watu wake. Kila siku serikali inatengeneza mabarabara, kila siku utaona magorofa, kila siku mahala uliona hawana watu, watu wamejaa. Ma dhaqat biladun bi ahliha, lakini akasema walakinna akhlaqa rijali tadhiqu. Jinsi miji inavyozidi kupanuka, tabia za watu ndio zinazidi kuwa finyu na miji inazidi kuwa finyu. Zamani ilikuwa nyumba ya jirani na jirani unaweza kwenda hata saa 7 ya usiku, saa 5 ukapiga hodi. Sasa hivi ikifika saa 1, saa 1:30 huwezi kutoa mguu nje. Japo kuna malami, japo kuna nini, na mtu haitoshi anaweka geti. Geti anaweka fence. Fence haitoshi anaweka geti. Geti haitoshi anaweka mbwa. Mbwa haitoshi anaweka mlinzi. Mlinzi hatoshi anaweka kamera. Kwa sababu ya watu kufuata maadili hayapo. Maadili yamekosekana kwa sababu wafikishaji wa maadili nao wamepungua. Hakuna cha kufikisha maadili, hakuna atakayetusomesha maadili. Twarika.
Naam, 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 naam.
Twarika ndio itakayetusomesha. Twarika ndio itakayetusomesha. Kama huna twarika fa anta thaqil. Wewe ni thaqil. Na kikao ukitaka kujua, nilikuwa nikimtizama Musawir al-Warraqi. Yeye alikuwa anasema Musawir al-Warraqi akikaa na mtu dakika 2-3 anagundua huyu ni thakili au huyu ni hafifu. Akasema ma tatibu, anasema inama tatibul jalisu bi khifati aljulasa. Inama tatibul jalis, kikao kinakuwa ni kizuri ukikaa na mwenzako dakika 2 tu utajua huyu mtu wa tarika au si mtu wa tarika. Kwanza alivyo laini kwako, mpole kwako, hata ukigusa anaogopa hata kukugusa. Ukikaa naye tu utajua huyu mtu wa tarika. Inama tatibul jalis, kikao kinakuwa ni kizuri bikhifatil julasa, kwa sababu ya wepesi na ulaini wa yule uliokaa naye pale pembeni. Sisi tuwe wanatwarika, tumfuate Mtume, tufuate maswahaba, tufuate viongozi wetu. Mashehe walifanikiwa, na mpaka na sisi kufanikiwa hivi sasa ni kuwa karibu na mashehe zetu hawa, ili tuweze kuwasikiliza. Tutakuwa min alfaizin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.